Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi usiku mzima, na hata Baba umetukirimia siku nzuri ya Ijumaa ya leo ili tukaweze kukutumikia tena. Baba, tunakushukuru, ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na kwa hakika tumeziona rehema zako kwa upya kabisa katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda, Mungu mwenye nguvu, umetulinda usiku mzima, umetujalia neema ya kuwa salama, na kwa upendo wako imekupendeza tena kutujalia nafasi hii nzuri ili Bwana tukaweze kukutumikia. Nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba Roho Mtakatifu ukaseme nasi tena katika siku nzuri ya leo, neno lako la kinabii Bwana ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Roho wa Mungu ukatusemesha tena kwa ule ujumbe ambao umekusudia Bwana kusema nasi katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, kwanza ninamshukuru Mungu kwa ajili yako kunikutanisha pamoja na wewe siku nzuri ya Ijumaa. Nilitangulia kusema na wewe kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaendelea kutembea kwenye mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ya weekend ambayo huwa tunafunga kwa masaa 12 katika siku. Na mimi nipende tu kutumia nafasi hii kukushawishi wewe mpendwa mwana wa Mungu tukaweze kuungana pamoja katika maombi haya, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu anataka kwenda kufanya kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu anasema kuna mambo kwenye maisha yetu hayawezi kubadilika mpaka pale tutakapokuwa tumechukua hatua madhubuti kabisa ya kuamua kufunga na kuomba. Ndipo tunapoweza kumwona Mungu akitenda kazi kwenye kanisa la Mungu. Lakini uelewe tu, mimi na wewe, Mungu ametuweka kwenye huduma ya uombaji kwa makusudi. Anazungumza kwa lugha ya kinabii kupitia kinywa cha nabii Isaya sura ya 62, anasema, tazama nimeweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, ambao hawatanyamaza kimya, ambao wenyewe wapo usiku na mchana kumkumbusha Bwana, wapo pale kumkumbusha Bwana. Anasema hawatakaa kimya mpaka watakapoona Yerusalemu imekaa vizuri, imeimarika. Na huu ni wajibu ambao pia Yesu ameweka ndani yetu kwa ajili ya mazingira yetu, familia zetu. Ametuwekea huduma hii ya uombaji. Ameweka huduma hii ya uombaji kama huduma ya msingi kabisa kwenye kanisa la Kristo katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Na uelewe, karibu 90% ya muda wote wa Bwana Yesu aliyokuwa hapa duniani, alivyokuwa akitufundisha, ameagiza tuombe, ameutoa kwa wingi, ametamani tukusanyike kwa wingi. Kwa kinywa cha nabii Yoeli anasema, iteni kusanyiko la dini, iteni watu madhabahuni waje wamlilie Bwana, waje waomboleze. Mpaka kwa kinywa cha nabii Yeremia anasema, wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi? Ndio maana Mungu, hili ni jukumu letu sote kama kanisa tuweze kuchukua hatua kabisa za kuweza kufunga na kuomba. Na mimi nitakushirikisha maombi kadhaa ambayo mwishoni tutaenda kuyaomba. Ninatamani sana kwa kweli atusaidie kama kanisa. Mungu atusaidie kwamba tuwe na umoja hata kama tunaweza tukawa tunapita kwenye dhoruba. Tuweze kuwapenda wote wanaotuzunguka, sio tu kwa sababu yoyote ile, bali kwa sababu ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ombi letu la pili, tutaenda kumuomba Mungu kwamba hata anapotupa neema ya kufanya huduma hizi za kumtumikia Mungu mwaka huu, basi hebu watu waweze kuwa na utayari wa kufanya huduma ya uinjilisti kwa kutengeneza wafuasi wa Yesu, liwe lengo kuu katika maisha yetu ya wokovu kwenye makusanyiko yetu. Lakini ombi la tatu, tutaenda kuomba kwa ajili ya kanisa kwamba viongozi wa kanisa waweze kutumia maandiko ipasavyo Kuwafunza watu kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Lakini pia ombi letu la nne, tutaenda kuomba kwamba Mungu aachilie njaa ndani ya kanisa kutamani neno lake wakati wote. Na ombi letu la tano litakuwa tutaenda kumwambia Mungu kwamba tuwe na mahusiano mazuri na yenye kujawa na upendo katika kanisa. Haya maombi matano tutayabeba leo. Tutabeba leo tutakapokuwa tunamlingana Bwana mwishoni mwa kipindi chetu cha leo. Nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Ndio maana utaona maombi yetu haya yote yamejikita kwenye uinjilisti. Uinjilisti ndio wito mkuu ambao Bwana ametupa. Na nimekuwa nikizungumza sababu saba kwa nini Yesu anatutaka sisi, anatuita kwenye huduma ya kuwaleta watu, kuleta roho za watu zilizopotea kwa Kristo. Nilizungumza sababu nne, nafikiri yes, nilizungumza sababu nne kwa nini sisi tunaitwa kwenye huduma hii. Nikasema sababu ya kwanza, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mleta roho za watu. Lakini pili nikasema kwa sababu mavuno ni mengi, mavuno ni mengi sana. Na sababu ya tatu nikasema kwa sababu watenda kazi ni wachache sana kuifanya kazi. Na sababu ya nne nilizungumza jana, ya kwamba kwa sababu hili ni agizo kuu ambalo Kristo alilitoa. Leo nitaeleza sababu ya tano. Leo nitaeleza sababu ya tano kwa nini ni muhimu sisi tukaleta watu kwa Kristo. Sababu ya tano ni kwa sababu ya kutokutimilizwa unabii juu ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili. Mpendwa mwana wa Mungu, unabii wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili utatimia pale tu kanisa tutakapokuwa tumefanya huduma ya kuwaambia watu habari njema za ufalme wa mbinguni ipasavyo na kwa ukamilifu. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni tumaini la kanisa la Mungu. Kila mtu kwenye wokovu anatumaini kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, maana hili ndio tumaini letu. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa maana sana kwetu leo, kwa sababu kurudi kwake sisi tunatoka kwenye dhuluma, sisi tunatoka kwenye kudhulumiwa. Mpendwa mwana wa Mungu, dhuluma ipo duniani. Duniani hakuna haki ya kweli, hakuna haki ya kweli. Huwezi ukalijua hili kama hujawahi kupitishwa kwenye vyombo kadha wa kadha za maamuzi. Ukiweza kupitishwa kwenye vyombo kadha wa kadha vya maamuzi, ndo utaelewa udhalimu uliopo duniani, udhuluma iliyopo duniani, ndio utakapouiona. Sasa kurudi kwa Bwana Yesu Kristo ni tumaini ambalo linategemewa na kila kiumbe, na Biblia inasema vitu vyote, viumbe vyote, vyote, vyote vinaugua, vinatamani sana kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuweza kutimizwa. Kwa nini vinatamani? Kwa sababu kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunakuja kurejesha haki, kunakuja kurejesha utawala wa amani, kunakuja kurejesha furaha ya kweli ya Mungu katika maisha ya viumbe vyote duniani. Kwa hiyo tunalikubali tumaini la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa moyo furaha, kwa sababu Biblia inasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kama mstari wa 19 nasema, kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Utaelewa tunamngojea kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa hamu kubwa, ili sisi aweze kutufanya kuwa matajiri wa milele na milele. Pendo mwana wa Mungu, unabii wa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara pili utatimia pale tu Injili itakapokuwa imehubiriwa katika ulimwengu wote. Lakini utakuja kuelewa kwamba wengi ambao hufundisha hivi hawafanyi kitu chochote kumwezesha Kristo arudi. Wengi hata hufundisha kwamba hakuna unabii ambao haujatimia wa kuzuia kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ninataka nikueleze uwazi. Kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo hakutaweza kutimia mpaka pale wanadamu wote watakapokuwa wameijua Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wanadamu wasipoijua Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu hawezi kurudi. Na hili ni jambo ambalo Bwana Yesu aliliweka wazi kabisa kabla ya kuweza kurudi duniani. Kungekuwepo masharti fulani ambayo lazima yatimilike kwanza. Masharti ya muhimu mno katika haya yapo kwenye Mathayo sura 24 mstari wa 14. Anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapotimia. Nilikueleza jana, ni rahisi sana sisi tukajidanganya kwamba injili imesikika. Nilikupa ushuhuda jana, rafiki yangu tulimtuma kwenda kusimamia mazishi ya mpendwa mwenzetu, ya mpendwa mtoto wake ambaye alikuwa amefariki, na alivyoenda kule alifika, walichukua maiti na kwenda kuizika mahali ambapo ni nje kabisa ya eneo ambalo sisi tulikuwa tumeanzisha kanisa, na kule hakukuwa na mtu, yani hakukuwa na kanisa lolote. Alinipigia simu akaniambia, mtumishi wa Mungu, haya ni maeneo ambayo tunapaswa kuja kuwekeza injili ya ufalme wa Mungu. Sikiliza mpendwa, wakati tunajidanganya kwamba watu wameokoka, tunajidanganya kwamba watu wamesikia habari njema, wewe inawezekana unasikia kwa sababu ya redio hizi, kwa sababu ya mitandao hii. Kuna watu hawajaweza kusikia habari njema za ufalme wa Mungu. Kuna watu hawajafikiwa. Kuna watu ndugu hawajafikiwa. Habari njema ya ufalme lazima ihubiriwe ulimwenguni mote, ndipo Baba anaweza akaruhusu mwana wake arudi sasa kuja kulinyakua kanisa. Sababu ni nini? Anasema Yesu, kwa sababu iwe ushuhuda kwa ajili ya wanadamu wote, iwe ushuhuda. Asiwepo mtu siku anakaa kwenye hukumu anasema mimi sikuwahi kusikia, lakini akija kusema hivyo aambie shagi hilo alikuhubiria Injili, lakini hukutaka kusikia. Luka sura 24 mstari wa 47 anasema mataifa yote yatahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Ndio maana utaelewa msingi wa injili yetu lazima uwe kwa habari ya toba na ondoleo la dhambi, ili wanadamu waweze kusamehewa, waweze kusamehewa. Na sisi tu mashahidi wa Yesu, tu mashahidi wa Yesu. Kila mahali Bwana anatutuma, tunapaswa kwenda tukaihubiri Injili, tukawaambia watu kwa habari ya ufalme wa mbinguni, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Mtumishi wa Mungu Mtume Yohana alipewa ufahamu wa kiunabii kwa habari ya mambo ya baadaye. Aliweza kuonyeshwa maono na Bwana Yesu. Alionyeshwa maono ya mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 na wa 14, akazungumza, akanukuu, akasema, baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Akaniambia, hao ndio nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Pendo mwana Mungu, huu ni utimilifu wa matokeo ya wakati wa kanisa. Mamilioni yasiyohesabika ya waliokombolewa ambao ndio wanaolifanya kanisa, wanafanya utumishi wa Mungu mbele ya kiti chake cha enzi milele na milele. Unaona hapa Yohana anasema anaona watu wengi, anasema hakuna mtu awezaye kuhesabu umati ule. Sikiliza, umati wa watu wengi huu hauwezi ukatimia, lazima sisi tutoke twende tukaihubiri Injili. Umati huu hauwezi kutimia isipokuwa mimi na wewe tumekubali kuitikia wito wa Bwana wetu Yesu Kristo kuihubiri Injili. Kuihubiri Injili, mpendwa mwana Mungu, ufahamu kwamba hawa wametoka kwenye makundi yote ya wanadamu ulimwenguni, wametoka kwenye makabila yote ya makundi yenye lugha mbalimbali ulimwenguni mote. Kama Yesu angerudi leo, wakati wa kanisa ungekwisha, nasi ambao tunaomtumikia Mungu tungeweza kunyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana pale hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Yesu hawezi kurudi leo, kwani kuna maelfu ya makundi ya watu ambayo hayajafikiwa na Injili ya Kristo, hata ambao hawajasikia Injili. Kuna maelfu na maelfu.
Kwa hiyo sione kama Yesu anaweza akarudi haraka, kwa sababu bado hatujatimiza kusudi la Mungu la kuweza kuwa kigezo cha kuwahukumu wanadamu, ambapo kila mmoja akiwa amesikia habari njema basi anaweza akahukumiwa. Maono aliyoona Yohana yasingekuwa ya kweli kama Yesu atakuja kabla ya ulimwengu kusikia Injili. Watu ambao hawajasikia Injili hawawezi kuwa mbinguni, mpendo wangu, hawawezi kuwa mbinguni. Biblia inasema kwenye Warumi 10 mstari wa 13 mpaka 15, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Mpendo mwana wa Mungu, maswali kama haya ya busara inabidi yaingie ndani ya mioyo yetu kama watoto wa Mungu tuliofikiwa na miisho hii ya dunia, ili tuweze kukereketwa, tuweze kuwa na shauku, tuweze kuwa na shauku ya kutamani Injili ya Kristo inafika. Lazima tufahamu kwamba kipo kitu ambacho lazima tufanye ili kumrudisha tena mfalme wetu Yesu Kristo mara pili. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani uelewe hili. Tunapaswa kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Mimi ninaelewa makanisa yetu yanafanya mambo mengi sana mazuri, mengi tu, mengi sana. Tunajenga mashule, tunajenga mahospitali, tunajenga vitu vingi, tuna miradi mingi tu mizuri, miradi ya mahosteli, miradi ya biashara mbalimbali. Tunafanya mambo mazuri sana, ni mambo mazuri kweli kweli, wala huwezi ukayapinga. Lakini tumepuuza agizo moja la Bwana wetu Yesu Kristo, agizo muhimu sana alilotupa sisi kama watoto wake, amri yake ya mwisho. Akasema, hubirini Injili kwa kila kiumbe. Hili tumeliacha bila kulifanya. Makanisa mengi hayafanyi. Haijalishi makanisa yetu yatajiita ni ya Kipentekoste, yatajiita ya Kiinjili, yatajiita vyovyote vile. Ninakwambia makanisa yetu tumeacha kulifanya jukumu hili, tumeacha kuitii amri hii, tumeacha kabisa, tumeacha kabisa kabisa. Yesu alipata kuambia watu kwenye Mathayo 23:23, anasema hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Kabisa. Mimi ninasema kujenga shule ni jambo zuri, kujenga hospitali ni jambo zuri, kufanya vitega uchumi ni jambo zuri, ni jambo zuri kabisa, mpendwa mwana wa Mungu. Haya tumepaswa kuyafanya, lakini hatukupaswa kuacha kulifanya jukumu la msingi la sisi kutukusanya pamoja, na lenyewe ni kuambia wanadamu habari njema za ufalme wa Mungu, waweze kukombolewa, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Mamilioni ya watu wanaangamia, mpendwa wangu. Mamilioni ya watu wanakufa kwenye dhambi. Mamilioni ya watu wanaangamia. Mamilioni ya watu wasioambiwa Injili hufa, hawajaambiwa Injili. Bado wanaongojea viongozi wa makanisa maskini wa Mungu watoe vipaumbele kwa wakati, watu watoe fedha, watu wajitoe miili yao kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Kanisa linabishana kuhusu kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili, lakini tumesahau jambo la msingi kabisa, ni kwamba tunapaswa kuihubiri Injili ili Kristo aweze kurudi mara ya pili. Tunasisitiza baraka za pili wakati hawa waliosahaulika hawajaonja kama baraka ya kwanza. Tunabishana kujazwa upya wakati makutano hawajaonja kama ujazo wa mwanzo. Mpendwa mwana wa Mungu, hebu tulisaidie kundi hili la watu ambao bado hawajasikia waweze kutoka kwenye giza hili ambalo, mpendwa mwana wa Mungu, limejaa. Ninawapenda Wakristo wa mwanzo wa kanisa la kwanza la Agano Jipya. Wenyewe walitiwa motisha. Walitiwa motisha. Unajua, lazima tutubu, mpendwa mwana wa Mungu, kanisa la Mungu la leo. Lazima tutubu kwa ajili ya kutokutii ambako tumekufanya kwa miaka mingi. Lazima tutubu, mpendwa mwana wa Mungu. Lazima tutubu na kukabidhi wakati wetu na fedha zetu kwenye kazi ya kupeleka Injili katika ulimwengu wote kwa kila kiumbe. Unajua, Mungu anaendelea kutoa wito kwa wanadamu wote wajitoe fedha zao, miili yao, muda wao, watoe sadaka kwa ajili ya kuhubiri Injili, kwa ajili ya kuwafikia watu wote. Wako wapi wanawake na wanaume walio tayari kwenda kuhubiri Injili? Wako wapi vijana leo wa kike na wa kiume? Wako wapi? Ninavipenda vikundi vya kiinjili ambavyo vimejitoa kufanya kazi hii, na ninapenda sana kuona vikundi kama hivi kuvisapoti ili viweze kukubali kwenda kuhubiri Injili. Tunatamani tuwe na vikosi kazi vya namna hii ambavyo vimekubali kujidhabihu kabisa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
Ninatamani sana tufanye kazi hii, mpendwa mwana wa Mungu. Ninatamani sana mpendwa mwana wa Mungu tuweze kujiorganize kwa pamoja, tuifanye kazi ya Mungu. Mpendwa, kuna giza la kiroho limeanguka juu ya kanisa la Mungu leo. Kuna giza, kuna giza. Tunahitaji kuliondoa giza hili. Tunahitaji kuliondoa giza hili. Tuliondoe giza hili mpendwa mwana wa Mungu. Tuliondoe giza hili. Kuna giza limetufunika. Tumesahau kabisa kuihubiri injili ya Yesu. Tumekaa makanisani maskini wa Mungu, tukitoa sadaka na mafungu yetu ya kumi, tunafikiri tumemaliza kila kitu, lakini mpendwa, bado tunalo jukumu la kuwafikia wanadamu wote katika maisha yao ya kumjua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na mimi ninatamani kwenda kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninatamani kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninatamani kuomba na mtu mmoja leo. Natamani kuomba na mtu mmoja, mpendwa mwana wa Mungu, ambaye anasikia ndani yake ametamani kuokoka muda mrefu, lakini amekuwa akisita sita kwa sababu mbalimbali, lakini leo amesikia sauti ya Bwana na anatamani kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anataka kumpokea Yesu. Anasema kwa kweli nimesita sita muda mrefu, lakini leo ninaona ni wakati mzuri wa kuweza kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ningetamani kuomba kwa ajili yako mpendwa wangu ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninatamani kuomba pamoja nawe. Hebu sema sala hii pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini e Bwana, niko mbele zako siku nzuri ya Ijumaa leo. Ninaomba Bwana unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kwa kuokoka. Na huu ni ushauri wangu, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ambalo watu huwa wanakusanyika kwa ajili ya kuomba na kumtafuta Mungu. Jiunge na hilo kanisa mkaweze kumtumikia Mungu. Mungu bado anatafuta watu ambao wako tayari kumtumikia. Ninakusihi katika jina la Yesu, hebu tafuta kanisa lilo karibu na wewe, watu ambao wanakusanyika kwa ajili ya mafundisho na kuomba, alafu uweze kujiunga nao ukaweze kumtumikia Mungu. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na tutaenda kuomba kwa ajili ya yale maombi ambayo nimeyataja mwanzoni. Tutaenda kuomba pamoja kama utakuwa tayari. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru sana Mungu wa rehema zote. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapokuwa ametubu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu siku nzuri ya Ijumaa ya leo, amekubali kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi ninamuinua mikononi mwako Baba, nikiomba neema ya kwamba ukamuimarishe, mpake mafuta yako Bwana, ujaze na Roho wako Mtakatifu, ujaze na nguvu zako Bwana, mwezeshe kuweza kusimama katika kusudi lako jema katika maisha yake Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukamtumie. Ni ombi langu Baba ya kwamba tukawe na umoja katikati ya kanisa lako la siku za mwisho. Roho Mtakatifu, ninaomba tusaidie tukawe na umoja, umoja katika kuitenda kazi yako. Ondoa chuki miongoni mwetu, ondoa chuki miongoni mwa viongozi wetu wa makanisa, ondoa chuki miongoni mwa mitume wetu, manabii wetu, wainjilisti wetu, wachungaji wetu, walimu wetu. Ondoa chuki e Bwana, ondoa chuki katikati ya washirika na washirika, ondoa chuki katikati ya viongozi na viongozi, ondoa chuki katikati ya wachungaji na wachungaji. Tupe neema kukaa pamoja, tuweze kupendana pasipo kujali utofauti wa madhehebu yetu, lakini tukaweza kuunganishwa na kusudi lako la msalaba. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu yako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninaomba Bwana tusaidie tukaweze kupendana, tukaweze kuwa na umoja, Tukawapenda watu wote wanaotuzunguka, si kwa sababu yoyote ile, lakini kwa sababu ya kusudi lako la pale msalabani. Lakini pia Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba neema. Tupe neema Mungu ya kuwa na utayari wa kufanya huduma ya uinjilisti katika mwaka huu, ili tukaendelee kutengenezea wanafunzi wako Yesu, tukiwafundisha kuyashika yote ambayo Bwana umetuamuru. Tunaomba Mungu tusaidie kwamba mwaka huu hili likawe lengo letu kuu katika maisha yetu ya wokovu, ili Bwana tukaweze kutumikia. Tunaomba hata kwa ajili ya viongozi wetu wa makanisa waweze kutumia maandiko ipasavyo kwa ajili ya kuwafundisha watu huduma hii ya uinjilisti, ili wakaweze kusimamia kusudi lako Mungu ipasavyo. Ee Mungu wa rehema zote, ninakushukuru Mungu wangu. Ninaomba e Bwana, umba njaa, umba kiu, umba shauku, umba Mungu neema ndani ya kanisa lako. Tutamani neno lako wakati wote, tutamani kuhubiri injili yako Bwana, tutamani kuifikisha injili kwa watu wa mataifa yote katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninakuomba tuwe na mahusiano yenye kujawa na upendo katika kanisa, ili tukaweze kuifanya kazi yako Mungu vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, muda uliobaki ni mchache, na wewe unatamani tukaweze kuutumia vizuri kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi uhimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, unayetuwazia mawazo mazuri. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninaiachilia Mungu siku hii nzuri ya Ijumaa mikononi mwako, watoto wako tunapoenda kufunga na kuomba kwa masaa haya 12. Ninaomba Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi. Ninaomba Mungu wa rehema ukatembee pamoja nasi. Ninaomba nguvu zako Mungu zikawe juu yetu, wewe ukatutumie katika mapenzi yako. Na mimi ninaibariki Ijumaa ya leo, wema wako na fadhili zako Baba vikawe pamoja nasi. Wewe ukatujalie neema, wewe ukatujalie neema Bwana ya kuitenda kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako ikae pamoja nasi. Basi tembea pamoja nasi tena leo, kila kazi ya mikono tunakoifanya na makusanyiko yetu Ijumaa leo. Mungu, ninaomba rehema zako zikawe juu yetu, ukatufadhili na kutufanikisha katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakia baraka za Mungu Ijumaa leo. Ninakusihi katika jina la Yesu, utakapopata neema ya nafasi ya kuomba, basi usiache niombea. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. 0758443873. Hiyo ndiyo namba yangu, unaweza ukanipigia kama kutakuwa na jambo lolote ambalo unatamani kunishirikisha ili tukaweze kuomba pamoja nawe. Mungu aliye hai.
Mtakatifu.